Kizaazaa kilishuhudiwa leo baada ya maafisa wa DCI kuwavamia wanahabari wa runinga ya Citizen na TV47 waliokuwa wakiangazia kuhojiwa kwa wandani wa Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais. Maafisa wa DCI waliovamia wanahabari na kuwataka kufuta kwa lazima video walizokuwa wamerekodi wakati ambapo seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa na aliyekuwa mbunge wa zamani wa Limuru Peter Mwathi walipokuwa wanasubiriwa kuwasili katika makao makuu ya DCI Nairobi. Willy Lusige ana taarifa hiyo.
Makao makuu ya upelelezi wa jinai Nairobi. Wanahabari waliokuwa kazini wakisubiri kuwasili kwa seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa na aliyekuwa mbunge wa zamani wa Limuru Peter Mwathi ambao waliagizwa kufika hapa kuhojiwa kuhusiana na ghasia zilizotokea mazishini Kiambu. Mpiga picha wa Royal Media Services Agnes Olo pamoja nami tukivamiwa na maafisa kadhaa wa DCI ambao walimenyana na kumnyang'anya kamera mpiga picha huku wakimtaka afute video tulizokuwa tumerekodi.
Acha nikutolee, acha nikutolee, acha nikutolee afande, acha nikutolee, acha nikutolee usiharibu.
Mwanahabari wa runinga ya TV47 William Moige pia alinyang'anywa simu yake na kisha kurejeshewa baadaye.
That was a very, very isolated incident.
Thang'wa na Mwathi wakihojiwa kwa mara ya pili siku moja baada ya kuhojiwa mjini Nyeri, huku maafisa wa DCI wakiwataka kutoa taarifa kuhusu machafuko yaliyoshuhudiwa juma moja lililopita baada ya wahuni kuvamia hafla ya maziko ambako aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa anahudhuria.
We have nothing to record about. We are victims of the circumstances and the situation.
Wawili hao wakisisitiza kuwa ni wao waliovamiwa na kuwa hawakufahamu lolote kuhusu ni nani alifadhili uvamizi huo.
We have elected to remain silent.
Viongozi walioandamana na seneta huyo walizuiliwa nje, viongozi hao wakidai serikali imekuwa ikiwalenga wandani wa Gachagua.
Wenye walifanya hayo mambo katika hiyo mazishi Limuru, si wanaonekana wako kwa videos. Why don't they use those videos?
Wawili hao wakiachiliwa baadaye. Huku maafisa wa DCI wakisema wanaendelea kuchunguza kilichojiri katika eneo la Bibirioni Limuru juma moja lililopita, wafuasi na wandani wa Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais wanasema wao wanaendelea kuhojiwa licha ya kwamba hawakuhusika na walikuwa ni waathiriwa. Willy Lusige, runinga ya Citizen, DCI, Nairobi.